Inayotufanya tunavuka mipaka, tunakuja hapa kupokea neno la Injili. Amani hiyo ndio inayotufanya tunaandaa mikutano mikubwa Tanzania, na mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel anakuja kuhubiri kwenye mikutano hiyo. Tunapoendelea kuishikilia hiyo amani kwa maombi, hakuna namna shetani atapenyeza kutunyang'anya hiyo amani. Sisi ndio walinzi wa Tanzania. Sisi ndio wana maombi wa Tanzania. Neno lako moja unalolitamka linatosha kuleta usalama na amani na uhuru katika taifa letu. Twende mbele za Bwana tuliinue taifa letu, lakini pia tutamtaja na kiongozi ambaye Mungu ametupa kwa sasa, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe hekima, busara, namna ya kutuongoza vyema pamoja na serikali yake, ituletee manufaa kwenye taifa letu. Kipindi wanapokuwa kwenye uongozi wao, Tanzania ione mafanikio. Mtanzania mmoja mmoja aone wepesi wa maisha na urahisi wa maisha. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai, tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunaiombea amani, tunaiombea amani, tunaiombea amani, tunaiombea amani. Tunaombea amani Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Amani ambayo imekuweko iendelee kudumu na iendelee kuweko. Hata tunapoelekea katika chaguzi mbalimbali, serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, tunaomba hiyo amani ya kwamba iendelee kudumu. Tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunaomba Bwana Yesu ya kwamba hiyo amani iendelee kutamalaki hata baada ya uchaguzi. Tunaomba hiyo amani iendelee kutamalaki. Tunamwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali yake ambayo iko madarakani kwa sasa. Tunaomba ukawape hekima na busara ya kutuongoza vyema katika maarifa ya Mungu, ili waweze kuleta mabadiliko makubwa katika taifa letu la Tanzania. Walete mabadiliko ya sheria, walete mabadiliko ya miundombinu, walete mabadiliko ya maendeleo, maendeleo ya ajira za watu, maendeleo Bwana Yesu ya biashara, maendeleo Bwana Yesu hata ya injili kuwa na wepesi wa kufanyika zaidi katika jina la Yesu. Tumeona kipindi hichi cha uongozi wake, mtumishi wako baba yetu Pastor Ezekiel ameweza kufanya mikutano zaidi ya mitatu ndani ya mwaka huu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai kwamba umbariki katika uongozi wake na umpatie busara kama ulivyompatia shuleni, kuongoza
Tanzania iwe nchi ya makimbilio na iwe nchi ya urejesho wa amani ya Afrika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu yote yametendeka kwa utukufu wako na kwa nguvu zako. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako wa mahali hapo Pastor Ezekiel. Asante hata kwa ajili ya taifa la Kenya. Asante Baba kwa ajili ya upendo wako.
katika jina la Yesu. Naombea bunge la Tanzania, naombea mahakama ya Tanzania, naombea wizara zote katika taifa letu la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tukiwa tumeshika bendera ya taifa hili. Taifa hili lisiwahi lia machozi, taifa hili lisiwahi juta, taifa hili lisiwahi sambaratika, taifa hili lisiwahi gawanyika. Pendo ulioko Tanzania uenee na kuwa chachu katika mataifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tamalaki katika taifa hili, tamalaki katika taifa hili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tunafahamu mataifa mengi yalipoteza amani mara tu baada ya uchaguzi. Kuna mataifa yalikuwa na amani nzuri sana, walikuwa na upendo mzuri sana kama tulionao wa Tanzania, lakini ilipokuja mambo ya uchaguzi amani ilitoweka. Kupitia maombi ambayo tunayafanya sasa, maombi hayo yanakuwa uvuli wetu wa kutusaidia ule wakati ambao tuko kwenye presha za uchaguzi, ili uchaguzi ukiisha Tanzania ibaki kuwa moja, uchaguzi ukiisha Tanzania ibaki na amani yake, kwa sababu hiyo ndio tunu yetu. Ni rahisi sana kupoteza amani, lakini ni ngumu sana kuirudisha amani. Ni rahisi sana. Amani inaweza ikatoweshwa tu siku moja ikatoweka, lakini kuirudisha mpaka irejee. Yako mataifa kama wapi alikokuwepo Gaddafi, yako mataifa kama Somalia mpaka leo wapi Mali na kwingine, mpaka leo Sudan, wanajaribu kurudisha amani ambayo waliwahi kuipoteza kwa siku moja. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, maombi yale na hii amani inayoonekana Tanzania ni kwa sababu ya maombi. Maombi ndio yanayohifadhi hiyo amani iwepo. Ukisoma katika Yeremia 29:7, ukienda chini anasema kwamba takieni huo mji ambao nilifanya mchukuliwe mateka kwa amani, kwa sababu kupitia amani ya mji huo na nyewe mtapata amani. Sisi tuna amani maana nchi yetu ina amani. Ina maana nchi ikipoteza amani, Kila Mtanzania mmoja mmoja pia ataipoteza hiyo amani. Sasa kupitia ili eneo la New Life nafikiri tunatembea hapa, tutembei kwenye barabara za serikali, tunatembea kwenye barabara za kanisani. Kupitia eneo hili, kwa sababu ni eneo takatifu lililobarikiwa na Mungu kupitia mtumishi wake Pastor Ezekiel. Kama mnavyoona bendera za mataifa yote yako hapa, ni mahali sahihi kwetu na ni madhabahu yetu ya kuiombea taifa letu amani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.